Tusalie siasani na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ameweka wazi kuwa huenda akajiunga na siasa za kitaifa mwaka wa 2027 ikiwa fursa itajitokeza. Natembeya alieleza kuwa mwaka wa 2027 ni wakati muhimu kwa jamii ya Mulembe na kuwataka wakazi wa Magharibi kujitokeza kujiandikisha kama wapigaji kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2027, huku akisema kuwa jamii zingine nchini ziko tayari kushirikiana na Mulembe Nation na ni wakati wa jamii hiyo kupokea msaada huo. Pia alidai kuwepo kwa mpango wa serikali kuwakwamisha vijana wa kizazi kipya Gen Z kupata vitambulisho vya kitaifa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Kwamba serikali iwache kukataza watoto wetu kupata vitambulisho. Mambo ya kuweka 300 ndio kijana apate kitambulisho ni njama ya kuhakikisha kwamba vijana wa Gen Z wapate vitambulisho. Kuna wengine wanaweka njama at vetting. Mambo ya vetting hata rais mwenyewe aliondoa. Mbona bado Trans Nzoia tuko na vetting? Jambo la tatu, kuna wengine wanafanya ukora, unajaza kitambulisho, jina yako ni Wanyonyi, inakuja ni Wanyonyi ndio ukweli, lakini picha ni ya mama. Sasa wanakuambia lipa pesa ingine, iende rekebishwe, inachukua muda mrefu. Make this process easier. Ni haki ya Wakenya wote wapate vitambulisho, watu wapate nini? Vitambulisho. Mjue 2027 is a defining moment for our community. The Kikuyu community wako tayari kutembea na Waluhya. The Masai wako tayari. Wakisii wako tayari. Wajaluo wako tayari. Waturkana waligamua kitambo. Hata Wapokoti hao wako sawa.